Hata nkwambie leo kuna mambo katika eneo bunge la Aldai. Bisali kaanda karamu na densi kachacha, na ulimi wake pia ukaanza densi. Haya Bisali, mulikuwa wapi na bwana Orengo?
Tumesoma naye form 1 to form 6. I bask in your glory and I'm proud of you. If you had looked at me perhaps seriously, I would be cooking in Ugenya.
Hehehe. Siri za mwanamke machachari. Inadaiwa penzi lilonyimwa haki huwa halifichiki bwana Orengo. Na wakati huu wote bwana William Ruto alikuwa anajaribu kutoshea kwenye kiti chake kipya cha elimu ya juu.
And I can clearly see why I was promoted to this ministry.
Bwana Noah Wekesa anadhania anajua zaidi kukuliko William Ruto kwa nini ulipewa cheo.
Ona watu wengine wanajifanya waerevu sana.
Sasa ukiwa kwa siasa ufanyeje mheshimiwa?
Unaweza kujifanya mjinga na kumbe hapo ndio naweza kufanya nini? Kuponea.
Hamna waziri, mtu hajifanyi kuwa mjinga. Aidha ndivyo ulivyo au sivyo. Sasa mbona unaamua kujifanya kuwa mjinga?
Mimi niliona Raila Prime Minister wangu amesema yes. Nikaona president wangu Mwai Kibaki amesema yes. Nikajiuliza, na hao watu ndio walinipatia bendera? Nikisema no, si hao watu wanaweza kunifuta?
Ala, kumbe ni chako unacholinda eh? Wacha tuwaulize wenzako walioamua kuwa werevu kwa nini wanaipinga katiba.
Ndani ya hii katiba kuna kitu inaitwa matrimonial property. Hatari. Bibi yako wewe ukikosana na bibi yako, wewe kama ni mzee, hakuna tena bibi kwenda kwao, wewe ndio unaenda kwa mama yako, halafu wazee wanakuja huko sasa.
Katiba ndio hiyo basi. Katiba.
Sasa we nao umeingilia wapi makamu wa rais? Na kisha tukichapisha magazetini?
Please andika mpatanishi ameongea. Usiseme mtu anayumbayumba. Mimi sio mtu wa kuyumbayumba and you know it. Mambo ya kuyumbayumba hiyo sio Kalonzo, tafadhali.
Huyu ni popo, mara ni ndege, mara ni mnyama.
Ati nani?
Ruto.
Ah? Kwa nini wasema hivyo?
Ile record ile ina tapes, sauti za watu ikitolewa, utasikia ya Ruto ndio ya kwanza akisema yes.
Ah, jameni. Haya bwana Ruto umeyasikia? Tutakuuliza kama hayo ni kweli wiki ijayo. Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukurukakara za kisiasa.